Huku Sudan Kusini ikiendelea kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa 2024, uchaguzi mkuu wa kwanza kabisa tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Sudan mnamo Julai 9 mwaka 2011, taifa hilo linaendelea kutafuta ushirikiano na Kenya. Rais wa taifa hilo Salva Kiir Mayardit amekutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi Jumamosi hii, ambapo alifanya mazungumzo na kuweka makubaliano kuhusu masuala mbalimbali, yakiwemo makubaliano ya eneo huru la biashara la bara la Afrika ili kuongeza biashara kati ya Sudan Kusini na Kenya. Mradi huo wa ujenzi wa kebo ya mawasiliano ya fiber optic cable katika barabara ya kutoka Eldoret kuelekea Juba, pamoja na ujenzi wa barabara ya kilomita 11 ya kutoka Nadapal kuelekea Nakodok ili kuimarisha biashara.
I am truly happy to host you today in Nairobi. It's my commitment, as I made, Your Excellency, when I came for an official visit to South Sudan, that it is my commitment that we want to improve, scale up, deepen and widen the relations between our two countries. Our relations, as I said, are very strong historical linkages. We have fraternal bonds of friendship, shared values, and common aspirations for the socio-economic development of our two countries. And as I have told you, Mr. President, my administration is committed to building on that solid foundation and elevating those relations to the next level. As you know, Mr. President, the inaugural JCC on 1st of July 2019, we signed a memorandum of understanding establishing the Joint Commission for Cooperation between our two countries. We hosted the inaugural Kenya-South Sudan JCC. I would request you, Your Excellency, that the second session be held in South Sudan at a date that convenient to you and the teams.